Leo tulikuwa na kongamano la wanawake wajasiriamali kupitia CRDB Bank. Katika kongamano hili sisi kama taasisi tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na mabenki kwa ajili ya kuwawezesha wanachama wetu. Kama CRDB wana fursa ya Imbeju, lakini fursa hii sisi tumeipata kwa sababu taasisi yetu tunafanya, tunacheza, tunafundisha vikoba. Vikoba ni sehemu pekee ambayo inaweza kumwezesha mwanamke yoyote, mwanaume yoyote. Actual, kwa sababu wameona sisi tuna uwezo wa kukopeshana pesa zetu na kurudisha vizuri, na ndio maana hata tulipokwenda kuomba waje kuwezesha wana vikoba wetu hawakuona shida. Kitu cha pekee ambacho tunakifanya ni kuanza kujiwekea akiba sisi wenyewe, kuanza kukopa mikopo yetu, hatimaye tunalipa kwa wakati. Na ndio maana hata CRDB baada ya kuja kutuangalia, kutukagua, lakini baada ya kufanyana mahojiano juu ya nini tunakifanya, wakaona tunastahili sana kuweza kuwezeshwa na kuwawezesha wanachama wetu kupitia taasisi yetu ya OMTO. Kama mkurugenzi wa taasisi ya OMTO, naomba niwahamasishe na zaidi niwasihi wanawake wenzangu popote walipo waweze kujiunga na vikundi vya vikoba. Mimi kama mkurugenzi wa taasisi ya OMTO ninawakaribisha sana. Ukiwa peke yako hauwezi kufanikiwa, lakini ukiwa na wenzako utafanikiwa sana.
Nashukuru sana kwa mwitikio mkubwa wa wanawake, na sisi kama CRDB tunawaahidi kwamba tutakwenda kufanya nao kazi na tutakwenda kuwezesha wanawake wengi sana Tanzania ili waweze kuinuka kiuchumi. Mpango huu uko chini ya CRDB Benki Foundation.
Na pia niwashukuru benki ya CRDB kwa kutuletea product ya Imbeju. Imbeju ni product ambayo inawakusanya kina mama, inawapa mikopo ambayo haina riba. Na Imbeju ili iweze kupewa riba lazima angalie historical kama wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo nipende kutoa rai kwa kina mama wajikusanye kwa pamoja kwenye magrupu, lakini wahakikishe kwamba wanajichagua watu ambao ni waaminifu ili waweze kupata mikopo. Na mikopo inatolewa kuanzia milioni 5 kushuka, lakini utakapokuwa unarudisha kwa uaminifu, basi Imbeju inaweza ikakupa fursa ya kuweza kukopa zaidi ya milioni 5 na kuendelea.
Nawahamasisha vijana wenzangu na wanawake kuendelea kujiunga na vikundi vilivyosajiliwa, pia pamoja na hii fursa iliyokuja ya Imbeju, wasione masiara, ni kwamba ni kitu kinaweza kuwawezesha wanawake na vijana katika vikundi vilivyosajiliwa kwenye taasisi ya OMTO.